Kuna matatizo kidogo kidogo ile ambao governors wawili, deputy na governor, yafaa waonyeshe watu mfano mzuri, si mfano kama ule ambao deputy governor anaonyesha. Hii vitu ya vita vita tulikuwa tunafikiria kwamba katika hii kaunti ya Vihiga tumevimaliza ili watu wafanye kazi. So nawahisi, nawaambia ya kwamba governor na deputy, kuna mahali ambapo unaruka mpaka, unaanza kuongea maneno ambao ni petty katika siasa. Wale watu ambao wanakudanganya na wale ambao wanazungumza wanataka ili mgawane ndio hii kaunti isifanywe maendeleo. So namuomba pahali mko mtafute wazee, mkae nao chini ili mueleze kwamba ubaya uko wapi. Vitu kama curtains katika ofisi ya governor, deputy governor, hizo ni vitu petty ambapo vinatakana uulize, sio uulize kwa media. Hii kaunti ya Vihiga siasa ndio iko mingi na maendeleo ndio iko kidogo. So governor akitaka kufanya maendeleo, kuna siasa zinatokea kila upande na upande, na hiyo siasa za duni haziwezi kuendea maendeleo, haziwezi kufanya maendeleo ya Vihiga ikawa maendeleo safi. So naomba Bwana Deputy Governor Saisi na Governor Wilber Ottichilo, namuomba you calm down so that people can know nyinyi mnafanya kazi. Vitu vidogodogo, sisi tunahitaji vitu vikubwa kwenyu, tunahitaji maendeleo ili maendeleo tuone kwamba Vihiga iko na maendeleo. Maneno ya siasa nimemwambia kila mara, tungoje 2022 ndio siasa itakuja. Kila mtu kama deputy governor unataka ugavana, utakuja kusema maneno yako watu wakusikie, ndio wakupigie kura. Na governor wewe, maendeleo uendelee kutengeneza. Kama pesa zitakuja kwa county, nataka uendelee kufanya maendeleo ili tuendelee na kazi zetu. Kitu cha muhimu katika serikali ya Kenya ikiwa chini ya President Uhuru Kenyatta, sasa nimeona sasa wewe umekuwa muungwana, na hiyo ungwana, hii handshake, tunaona matokeo ya handshake ni ya kwamba umeanza kufanya kazi na wizi ufuate. Kama umesikia mwizi amepatikana, weka mishale ili mwizi apatikane, wafungwe. Katika Kenya tuko na pesa, lakini pesa zilienda katika mifuko ya watu, lakini hizo pesa lazima zirudi. So nakusifu sana Bwana Uhuru Kenyatta, na mkiwa na President of People Bwana Raila Amolo Odinga, ya kwamba hii kitu ya corruption sasa imefika katika level ile ambao mnataka mpambane nayo kabisa, msiwachilie hapo hapo, hata kama ni deputy, hata kama ni nani, wale ambao wamehusika katika corruption ya Kenya, watu washikwe, wapelekwe, washikwe, wakishapelekwa kotini, kesi ifanyikwe mara moja, isikae, ili watu wafungwe katika jela, katika ufisadi. Ingekuwa ni China, hao watu wangekuwa wamemaliziwa kitambo, wangekuwa wametolewa kwa maana ni wafisadi.